Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Ni matumaini yangu Mwenyezi Mungu anazidi kukupa nguvu na baraka tele ewe msikilizaji. Watu wazima walikuwa ni watoto na watoto watakuwa watu wazima. Hili halina mpingaji, ikiwa tu Mwenyezi Mungu atazidi kukuachia zawadi yake ya kwanza kwako. Zawadi hiyo ni uhai pekee. Hakuna malipo yoyote ambayo tunafanya kuweza kulipia pumzi tulionayo, kwani ni upendo wake Mungu kwetu sisi wanadamu. Katika maisha yetu watu wazima walikuwa ni watoto na watoto watakuwa watu wazima. Kwa kuwa watu wazima walikuwa ni watoto, basi walilelewa. Kulelewa ni malezi, na zipo kazi nyingi kubwa hapa duniani, lakini kazi zote hizo hakuna kazi ya kuishinda kazi ya malezi. Kulea mwana ni kazi kubwa sana, hadi kufikia utu uzima na kuweza kuchagua jema na baya, na kujua aliendee lipi na aliache lipi pia. Kulea ni jukumu la mzazi au mlezi, ili kufikia malengo bora katika malezi pia. Watoto huwa ni wa jinsia mbili, yani wa kike na wa kiume. Wote hao hustahili malezi. Yapo malezi ya jumla kwa wote na pia yapo malezi maalumu kwao kulingana na jinsia zao kadiri wanavyozidi kukua. Hivyo namna mtoto anavyolelewa ndivyo atakavyokuwa nayo malezi hayo hayo apewayo. Umakini unahitajika sana katika malezi ya watoto wote ili waje kuwa wenye bidii na maadili mema kwao. Kwa bahati mbaya kidogo, zama hizi wapo baadhi ya wazazi au walezi ambao huwalea watoto kivivu sana. Mtoto anafikia umri wa miaka 8 hawezi kuosha vyombo nyumbani, hawezi kufua nguo zake mwenyewe, hawezi hata kufagia. Malezi siyo kuwa na maneno tu, hapana, bali malezi yanahitaji vitendo. Watoto wanavyozidi kukua wahimizwe kufanya shughuli mbalimbali za nyumbani, ili wanapokuwa wakubwa wajue kuwa wana wajibu wa kuwafundisha watoto wao, na pia wajue katika jamii mtoto anapaswa kuzoeshwa shughuli mbalimbali. Licha ya uwepo wa mabinti wafanyakazi katika baadhi ya familia, hilo haliondoi haki ya mtoto kuhimizwa kufanya shughuli mbalimbali za nyumbani. Mtoto umleavo ndivyo akuavyo. Msemo huu una maana kubwa sana na ni wa kuzingatiwa kweli kweli. Tusiwalee watoto kama vile ni jukumu tu la kulazimishwa. Maana mzazi ulikubali kumtafuta mtoto na kumsubiria kwa miezi 9, huku ukivumilia tabu na shida zote za kulea ujauzito wa mtoto wako. Basi mfanye kuwa thamani kwa kumpa malezi ambayo hapo baadaye atakuwa ni msingi imara katika maisha yake. Usimzoeshe mtoto kumpa vyakula au vitu vyenye sukari nyingi mara kwa mara, kama vile pipi, biskuti na shurubati, au niseme juisi za viwanda. Ataona utamu akiwa mtoto na atapata madhara kadiri anavyokuwa. Magonjwa yasiyoambukizwa kwa sasa ni mengi sana na huwakumba hata watoto. Hivyo katika malezi, mzazi au mlezi azingatie ulinzi kwa mtoto dhidi ya magonjwa mbalimbali ili akuwe katika afya njema. Kumkuza mtoto katika afya njema sio kumpa vyakula vingi tu ili awe na mwili mkubwa. Hapana, bali ni kuhakikisha anapata nishati inayomfaa yeye kama mtoto ili akuwe vema. Mtoto umleavo ndivyo akuavyo mama. Watoto hupaswa kupewa malezi ambayo yatawafanya wajisikie amani na kuwa na uhuru wa kufurahia ujana, kujenga uaminifu katika ndoa zao wafikiapo umri wa kuoa au kuolewa, uhuru wa kujenga urafiki bora na wengine, uhuru wa kutokuwa na hofu, uhuru wa kutokata tamaa. Malezi haya kwanza yaanzie kwa wazazi kwanza, ili hata mtoto anapokuwa mbali nao azidi kujifunza kwa wengine kwa misingi ile ile ya malezi aliyopewa na wazazi wake. Maana mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Katika kipindi cha ujana, suala la malezi huwa ni kubwa sana.
Na pia ni suala tata kweli kweli, kwani vijana hujaribu vitu mbali mbali kuona kama wanaweza kuvifanya au la. Ni wakati ambao hatari ya kujiingiza katika mambo yasiyofaa inaongezeka sana kutokana na mashinikizo mbalimbali, hasa vichocheo vya ukuaji wa miili yao. Ni muhimu kuwa nao karibu ili wapate malezi mazuri kabisa, tena malezi yenye kuwajenga maadili mema. Katika tafiti za kisayansi zinaonyesha kuwa mazingira ya nyumbani ndiyo sehemu pekee kabisa ambayo ina uwezo wa kutoa elimu juu ya mambo mbalimbali kuhusu malezi. Mwalimu wa kwanza katika malezi ni mzazi mwenyewe. Hivyo mtoto apate malezi anayostahili ili asije kuiona dunia ni ngeni kwake. Wazazi na walezi wawe ni waangalifu sana katika malezi na ukuaji wa mtoto wao, tena kisaikolojia na kimwili pia. Hatua hizi ni muhimu sana katika kupevuka kiakili kwa mtoto bila uoga na wasiwasi wowote ule. Wazazi wakazane kusimamia malezi ya watoto kwa uangalifu mkubwa sana, hasa katika zama hizi za maendeleo ya ufahamu wa mambo mengi duniani. Kutokana na mabadiliko ya mtindo wa malezi duniani kwa sababu za maendeleo ya ufahamu wa mambo mengi sana, wazazi wawe waangalifu sana kuhusu ujinsia wa watoto wao. Wawajenge katika misingi ya upendo, ushirikiano, urafiki na kuaminiana kama wanafamilia, kwa kuiga mifano na mienendo bora ya wazazi wao. Katika malezi pia, wazazi wanapaswa kufahamu umuhimu wa kutambua mabadiliko ya kimwili ya watoto na kuwaongoza kuyafurahia mabadiliko hayo kwa kuwapa elimu inayostahili kuhusu mabadiliko ya miili yao, ili wasije kujiona kuwa ni wageni katika jamii yao wenyewe. Sio lazima kuzungumzia maingiliano ya kimwili katika malezi, hasa kipindi cha mabadiliko ya kimwili, bali wazazi wawe waangalifu sana kwa yale ambayo wanayazungumza kwa watoto wao na kujiepusha kabisa kufanya mambo yasiyofaa kuwepo hadharani. Yanayofaa chumbani basi yaishie humo humo chumbani. Yanayofaa sebuleni basi yafanyike na yaishie hapo hapo sebuleni. Yanayofaa kufanyika jikoni basi yawe ni jikoni tu. Yanayofaa mezani basi yaishie hapo hapo mezani. Maana mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Katika zama hizi simu ni kifaa muhimu sana maishani. Hivyo pamoja na kuwa kifaa muhimu sana maishani, lakini simu isizoeshwe kwa watoto. Ubongo wa mtoto una uwezo mkubwa sana wa kumbukumbu ya mambo. Upo udhaifu mkubwa sana kwa baadhi ya wazazi. Pengine wanafahamu au hata hawafahamu hilo. Wanawaacha watoto watazame mambo yasiyofaa katika simu zao na kisha kuharibikiwa maadili yao. Zama hizi ni zama za maendeleo makubwa sana ya ufahamu wa mambo mbali mbali kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia. Hivyo ni muhimu kuwaeleza au kujua ni mambo gani mazuri kwa watoto kwa mujibu wa sayansi na teknolojia, na pia ni mambo gani hawapaswi kuharakisha kuyajua, kwani mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Basi malezi ya watoto yalenge kuibua vipawa vyao na kuweza kufurahia malezi hayo na kukua nayo katika maadili mema pia. Ni wajibu wa mzazi kwanza kuhakikisha kuwa mtoto anakuwa katika hali njema kimalezi, kwani mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Nikutakieni malezi mema enyi wazazi na walezi wote, maana mnayo kazi ya kuwalea watoto ili waje kuwa watu wema katika nchi zao na maisha yao pia. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.